Kwenye taarifa za michezo, baada ya kushinda mkondo wa kwanza wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya cnaps ya Madagascar, klabu ya humu nchini ya Gor Mahia ina matumaini ya kushinda mechi ya marudiano itakayochezwa nchini Madagascar na kufuzu katika raundi ijayo. Gor Mahia itasafiri kuelekea nchini Madagascar hapo kesho asubuhi tayari kwa mechi yao siku ya Jumapili.
Mabingwa watetezi wa ligi ya kandanda nchini Gor Mahia watakuwa na kibarua kigumu wikendi hii watakapokabiliana na mabingwa wa ligi ya Madagascar cnaps katika kombe la mabingwa barani Afrika. Kogalo ambao walishinda mechi ya kwanza ya mkondo huo kwa bao 1-0 dhidi ya wapinzani wao, wanakabiliwa na changamoto ya kutoa ushindi au kutoka sare ili kufuzu. Licha ya kuwa na matokeo yasiyoridhisha kwenye mashindano ya bara Afrika, Kogalo wana imani watafuzu raundi ijayo ya kombe hilo.
And I think the public in Kenya have to be realistic about their expectations about how far we can go in the Champions League competition.
Siwezi sema ati performance yetu ambayo tukiwa away sana sana, but all in all nadhani tumegain experience enough, na come Sunday najua tutashow good fight.
Licha ya kushinda mechi zao mbili zilizopita zikiwemo mechi ya ufunguzi wa ligi dhidi ya Mathare, Gor Mahia wanatumai wachezaji wapya waliosajiliwa watawaweka katika nafasi bora ya kutoa ushindi nchini Madagascar.
The players from last season have accepted and encouraged and supported the new players, and the new players have come into the club and settled well.
The more una come in kwa team alafu unaingiana tu na players wengine, hiyo inashow we ni player mzuri na inashow qualities of a good player. So mi naweza wa urge tu wa keep on.
Performance poa ni kuwork hard tu daily na kuwork hard na kubelieve na kutrust kwa Mungu.
Kogalo wataondoka nchini Jumamosi asubuhi huku mechi yao ikitarajiwa kuchezwa Jumapili. Robinson Okenye, KTN Michezo.